Tukipeleka mtu anayetupendeza sisi bila ya kuwapendeza wananchi, tutakula hasara. Tutajipa kazi kubwa ya kufanya na kuna hatari ya kushindwa. Lazima tusome alama za nyakati na kubwa zaidi kutambua watu wanataka mtu wa namna gani, au kwa maneno mengine tutambue zaidi watu wanachukizwa na mtu wa namna gani. Tusipeleke mtu anayeakisi mambo yanayowachukiza watu. Na kujiaminisha tu kwa historia na nguvu ya Chama cha Mapinduzi atapita. Hapiti. Nimesema wakati ule, ndugu zangu, umekwisha pita. Tusidanganyane. Kama sisi tunapendana au tunaogopana, wananchi hawatatuogopa, wananchi hawatakuogopa, wala hawatasita kuonyesha kwamba hawapendezwi naye. Tukifanya uteuzi mbaya wa mbeba bendera au wabeba bendera ya chama chetu kwa nafasi ya rais, kwa nafasi ya wabunge, wawakilishi, madiwani, hasira ya wananchi inaweza kuwa kwa chama kizima na kuathiri wagombea wetu ngazi zote. Pata mgombea mbaya wa urais, watu wakaguna, hasira ile inaweza kuja ni hasira bwana, sasa hawa CCM hatuwataki. Mgombea ubunge wenu anaanguka, wa diwani anaanguka, wa nani anaanguka, kwa sababu viko vyama. Canada pale kulikuwa kile chama cha Pierre Trudeau, Dr. Salima, kilikuwa kimeongoza toka baada ya vita kuu ya pili. Pierre Trudeau alipoondoka, tukaja mtu mmoja pale, alafu akaja mama mmoja, Mama Campbell. Wamekwenda kwenye uchaguzi, chama kile kikashindwa hata kuwa chama kinachoongoza upinzani kwenye bunge. Kwa hiyo sio vitu hivi, ndio maana nasema sisi tusilewe historia. Kama historia chama kikubwa, ikiwa hatuna tabu tu, wewe hangaikia uteuzi tu CCM. Baada ya hapo njia nyeupe hakuna. Fanya makosa hatutapita. Bahati nzuri, nachosema kwanza, tusikubali kukifikisha chama chetu hapa kwa sababu ya urafiki au kwa kulipa fadhila. Chama kwanza.